Hii ni Duniani Leo. Mimi ni Mary Mgawe na kukaribisha moja kwa moja kutoka Washington DC kwa habari za kitaifa, kimataifa na mengine mengi yanayojiri ulimwenguni. Takriban vijana milioni 8 wa DRC wafikia umri wa kupiga kura. Wachambuzi wabashiri mvutano mkubwa wa Kenya baada ya serikali kukiuka amri ya mahakama na kumtimua wakili Miguna kwa lazima. Duniani Leo inaanzia Kenya ambapo tume ya kutetea haki za binadamu ya nchi hiyo KNHRC imeshutumu hatua ya serikali ya nchi hiyo ya kumpeleka nje ya nchi kwa mara nyingine tena wakili aliyezua utata Miguna Miguna. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, tume hiyo aidha imesema kwamba ni ukiukwaji wa hali ya juu wa haki za binadamu kwa serikali ya Kenya kupuuza maagizo kadhaa ya mahakama ya juu kuhusiana na sakata hiyo ya Miguna Miguna. Mapema leo kwa mara nyingine serikali ya Kenya ilikaidi amri ya mahakama kuu iliyoitaka kumwachilia wakili huyo ambaye pia ni mwanaharakati wa kisiasa. Miguna alikuwa amezuiliwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta JKIA kwa zaidi ya saa 24. Wakili huyo amethibitisha kupitia taarifa kwamba aliingizwa kwenye ndege ya shirika la ndege la Emirates iliyokuwa inaelekea Dubai kinyume na matakwa yake. Amesema kuwa alidungwa sindano ya kumtuliza kabla ya kupelekwa Dubai bila ya yeye kujifahamu na kwamba ana maumivu makali. Ameelezea hatokubali kuondoka Dubai iwapo hatarejeshwa nchini Kenya. Miguna alizuiliwa JKIA baada ya kuwasili kutoka Canada ambapo awali alirejeshwa huko kwa madai kuwa alikuwa ameukana uraia wa Kenya. Maafisa waandamizi wa serikali ya Kenya walitakiwa kufika mbele ya jaji hivi leo kueleza ni kwa nini walikiuka maagizo kumhusu wakili huyo. Na takriban vijana milioni 8 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamefikia umri wa kupiga kura katika kipindi hichi muhimu cha uchaguzi uliopangwa kufanyika baadaye mwaka huu. Sauti ya Amerika imezungumza na vijana hao na kukusanya maoni kuhusu iwapo uchaguzi huo utabadili mambo ya DRC. Harrison Kamau anasoma ripoti kamili kutoka chumba chetu cha habari.
Vijana hao wa DRC wamezoea mitihani. Katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo, wanatumai kuweka taifa lao katika hali ya mtihani. Kinshasa ni ngome ya upinzani. Vijana wamehusika pakubwa kwenye maandamano dhidi ya utawala wa Rais Joseph Kabila na wanasema kuwa wanaamini wana uwezo wa kuleta mabadiliko.
Le président Kabila.
Iwapo Rais Kabila atajiuzulu mwanzo, lazima akubali. Yeye mwenyewe anajua kuwa amepitiliza muda wake wa kuhudumu, lakini bado amekatalia.
Uchaguzi huo uliokuwa umepangwa kufanyika mwaka wa 2016 sasa utafanyika Disemba. Kucheleweshwa kwa kipindi cha miaka miwili kumesababisha ongezeko la wapiga kura kama Richard Baku ambaye sasa ametimiza miaka 19.
Etabe mpona ngai mpona kwa kozwa.
Ni muhimu tupate rais mpya atakayehudumia watu na kutoa ajira ili tupate maisha bora.
Hata hivyo, chama tawala kinasema kuwa kimejiandaa vilivyo kupata ushindi. Miongoni mwa wanasiasa wote wenye ari ya kugombea urais, Kabila ndiye mwenye umri mdogo zaidi wa miaka 46.
C'est un parti qui responsabilise les jeunes.
Ni chama kinachowezesha vijana na pia kinatoa mikakati dhahiri kuhusiana na nafasi ya vijana kwenye maendeleo ya taifa.
Hata hivyo, baadhi ya vijana wanasema hawajali sana kuhusu upigaji kura wakati huu.
Ces trucs des élections, ça m'intéresse pas.
Hii shughuli ya uchaguzi hainichangamshi hata kidogo. Licha ya kupiga kura, udanganyifu mwingi unatokea. Sioni haja ya kupiga kura mwaka huu.
Anasema ni bora aondoe mawazo yake kwenye siasa na badala yake ashughulikie urembo wake. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Serikali ya China imeionya Marekani dhidi ya msimamo wake wa kibiashara baada ya Marekani kuongeza ushuru kwa bidhaa zinazotoka China. Msemaji wa serikali ya China ameeleza matumaini kwamba maafisa katika nchi hizo mbili watatatua tofauti baina yao, lakini akaonya kwamba China haitakubali kukandamizwa. Rais wa Marekani Donald Trump amemteua daktari wake wa kibinafsi Ronny Jackson kuwa waziri wa kushughulikia maswala ya wanajeshi wastaafu baada ya kumfuta kazi David Shulkin na kutangaza mabadiliko hayo kupitia ukurasa wake wa Twitter.
Ronny Jackson alipata umaarufu mapema mwaka huu wakati ambapo hali ya afya ya kiakili ya Rais Trump ilikuwa inamulikwa sana na ulimwengu mzima. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesifia hatua ya Marekani kwa kile alichosema kama ushirikiano mzuri na thabiti baada ya kuwafukuza wanadiplomasia 60 wa Russia kutokana na tuhuma za Russia kumpa sumu ya kuua Niva, jasusi wa zamani wa Russia anayeishi nchini Uingereza Sergei Skripal na binti yake Yulia. Zaidi ya nchi 20 zimewafukuza wanadiplomasia wa Russia huku Sergei na bintiye wakiwa wamelazwa hospitalini wakiwa katika hali mbaya kiafya. Russia imetishia kulipiza kisasi. Maafisa wa usalama huko Palestina wanajitayarisha kukabiliana na maandamano makubwa yanayotarajiwa kufanyika kesho Ijumaa kwenye mpaka wenye mzozo wa ukanda wa Gaza. Maelfu ya waandamanaji wanataka haki ya kurejea kwa wakimbizi wa Palestina katika sehemu ambayo sasa inatambuliwa kama ya Israel. Maandamano hayo yanatarajiwa kuanza kesho hadi tarehe 15 mwezi Mei. Taarifa zinasema kuwa ulinzi umeimarishwa katika maeneo yote yatakayokuwa na mkusanyiko wa watu. Na zaidi ya vijana 1200 wanahudhuria kongamano la kujifunza jinsi ya kuishi wakiwa wenye furaha nchini Marekani. Mafunzo hayo yanatolewa katika chuo kikuu cha Yale kaskazini mashariki mwa Marekani katika jimbo la Connecticut na kuongozwa na wataalam wa masuala ya kisaikolojia.
Na mshindi wa tuzo ya Nobel Malala Yousafzai amerejea katika nchi yake Pakistan kwa mara ya kwanza tangu alipopigwa risasi kichwani na mshambuliaji wa Taliban miaka 6 iliyopita. Alikuwa anapigania haki ya elimu ya mtoto wa kike. Mwanaharakati huyo wa masuala ya elimu mwenye umri wa miaka 20 amefanya mkutano na Waziri Mkuu Shahid Khaqan muda mfupi baada ya kutoa katika uwanja wa ndege wa Islamabad. Anatarajiwa pia kukutana na wanaharakati wa masuala ya kijamii. Mshindi huyo wa Nobel mwenye umri mdogo alipata tuzo hiyo mwaka 2014. Ameendelea kupaza sauti yake kutetea elimu kwa watoto wa kike wakati akisoma katika chuo kikuu cha Oxford. Kundi la Taliban lilidai kuhusika na kumpiga risasi Malala mwaka 2012 na kuapa kumlenga tena, huku ikimshutumu kueneza utamaduni wa nchi za Magharibi. Na wadau katika sekta ya elimu nchini Tanzania wameonya kuwa endapo hakutafanyika jitihada za makusudi kuboresha mfumo wa elimu nchini humo, kutasababisha nchi hiyo kuwa na idadi ndogo sana ya wasomi wenye sifa na viwango katika soko la ajira, lakini elimu ya jamii ikiwa mashakani na kuzorotesha maendeleo ya nchi. Mwandishi wetu Idi Uwesu anatuarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Dhana ya elimu ni kumwezesha mtu kujitambua na kuweza kutatua changamoto zinazomzunguka kwa kuyatawala na kuyatumia mazingira yaliyopo kuboresha maisha yake. Kwa Tanzania hali imekuwa tofauti, kwani malalamiko juu ya mfumo wa elimu ni mengi kuanzia msingi mpaka vyuo vikuu, na kwamba bado haujaweza kuwatengenezea wanafunzi kuwa na dhana stahiki ya elimu. Katika ulimwengu wa sasa ambapo ushindani wa kiujuzi ni mkubwa, ni vyema kama nchi ikapata ufumbuzi haraka kunusuru ustawi wa taifa.
Kwa kweli elimu iliyopo sasa hivi tunaiona ina changamoto kubwa sana, na ndio maana tunaomba sana kuwe kuna mjadala mpana kuhakikisha kwamba tunajadili na kuona kwamba elimu yetu sasa iwepo kwa ajili ya kumsaidiaje mtoto wa Kitanzania. Na hata majuzi hapo wamezungumza wale wafanyabiashara kwamba wanakumbana changamoto ya wanafunzi wanaohitimu na wanakuwa wamewaajiri hata kushindwa kuandika barua nyepesi.
Katika moja ya tafiti zilizofanywa na shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu juu ya hali ya elimu nchini, imebainisha baadhi ya mambo yanayodidimiza elimu hapa Tanzania, ikiwemo kuwapo mkanganyiko juu ya uelewa wa nini maana ya elimu, ambapo kama nchi haina dira ya pamoja inayoelekeza ni elimu ya aina gani inayotakiwa kwa wanafunzi kufundishwa shuleni na vyuoni. Lakini masuala kama bajeti ndogo za elimu ambazo zinasababisha uwepo wa ukosefu wa nyenzo za kufundisha ni masuala ambayo yanaathiri mfumo wa elimu hapa Tanzania.
Lazima tuelewe kwamba tulipanua elimu ya sekondari. Baada ya kupanua elimu ya sekondari tukajikuta kwamba tuna wanafunzi wengi, tunawapeleka wapi na wamefaulu? Ikabidi tupanue tena na tufungue fursa ya kupata nafasi ya hawa wanafunzi kwenda elimu ya juu. Na mwisho wa siku tukajikuta sasa hatuna wakufunzi wengi ambao wamefikia kwenye level ya kuwa na PhD au kuwa na maprofesa. Sasa matokeo yake unakuta tunatumia wengi wa ngazi za juu.
Kwa wanafunzi wa sasa na wale ambao wamekwisha hitimu, wana ushuhuda mzuri juu ya yale wanayokutana nayo katika safari yao ya kujifunza na hata katika soko la ajira.
Shida ipo kwa walimu. Mimi naona walimu kwanza wenyewe wana uwezo, wenyewe wanakijua kile wanachokifundisha.
Mitaala yetu kwanza lazima iwe ni market driven, itokane na mahitaji ya soko la ajira kwanza, lakini pia iwe competence based, isiwe tu hiyo ya ku knowledge, isiwe knowledge based kwa maana ya kwamba una bombard mtu na a lot of theories, lakini mwisho wa siku zinakuwa haziko applicable kule anakoenda.
Taasisi za kielimu, wanazuoni na hata vyuo vikuu vimekuwa vikieleza kwa nyakati tofauti changamoto ambazo zinakabili mfumo wa elimu hapa Tanzania. Lakini hivi karibuni Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa ameielezea elimu ya Tanzania kama janga. Hii yote inaashiria kuhitaji mjadala wa kitaifa kujadili mustakabali wa elimu hapa Tanzania, ambayo inaelezwa kuwa ndiyo injini ya kuhakikisha maendeleo kama taifa. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu. Na masoko ya wakulima ya kila mwishoni mwa wiki yanaendelea kupata umaarufu katika baadhi ya maeneo ya miji hapa Marekani, haswa kutokana na upatikanaji wa vyakula vilivyo vya kiasili kutoka moja kwa moja kwa wakulima. Masoko haya husaidia pia kuwakutanisha watu wa eneo moja kufahamiana na kubadilishana mawazo. VOA ilitembelea moja ya soko katika mji wa Alexandria, karibu kabisa na jiji la Washington. Na hapa Mkamiti Kibayasi anasimulia.
Else for you then? All right, $15 altogether.
Kila inapofika wikiendi, James Bond, mkulima na mfugaji kutoka jimbo la Maryland, huleta mazao yake katika soko hili la wakulima katika mji wa Alexandria, takriban maili 11 kutoka jiji la Washington DC. James amekuwa akifanya hivi kwa miaka 18 sasa. Masoko haya ya wakulima ni kitu kinachoendelea kukua kwa kasi sana katika maeneo ya mijini, haswa kutokana na watu wengi kuanza kufahamu matatizo yanayoweza kusababishwa na kula vyakula visivyo vya asili na vinavyotengenezwa viwandani, huku vikiwekewa kemikali za aina tofauti. James anasema huwa inapendeza sana mteja anapoweza kukutana na mkulima mwenyewe.
I'm the farmer. If you go to the supermarket, you're not going to be dealing with the farmer.
Mimi ndiyo mkulima. Ukienda katika supermarket hautakuta unafanya biashara na mimi, utakuta unafanya biashara na watu wengine wengi. Kwa watu wengi ambao wanataka kujua kile wanachokula, ni vyema sana kuwa karibu na chanzo cha chakula chako.
Uaminifu kati ya muuzaji na mteja ni kitu ambacho wakulima wa masoko haya wanakipa umuhimu sana. James anasisitiza kuwa sio tu kwamba wateja wanafahamu kitu wanachokula ni salama, lakini pia wana nafasi ya kutembelea shambani kwake ili kutazama ni namna gani analima na anavyofuga. Hili huleta uwazi mkubwa wa namna chakula kinavyotengenezwa na nini haswa mteja anakula.
And they ask me, well, how are these things raised?
Wananiuliza jinsi ambavyo nawafuga wanyama wangu, na naweza kuambia wanaweza kuja shambani kwangu na kuona. Pia tunafungua shamba mara moja kwa mwaka kwa wateja wetu kuja kuona. Tuko wazi sana na huwezi kupata hilo kwenye supermarket.
Vyakula na matunda yanayoletwa hapa ni vitu vilivyotoka moja kwa moja kwa wakulima. Hii ikimaanisha kuwa masoko haya husaidia sana katika uchumi wa wakulima wadogo. Soko hili hufunguliwa kila Jumamosi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Mbali na kuinua uchumi wa wakulima wadogo wadogo, soko hili ni sehemu ya watu kukutana, kuzungumza na pia kufahamiana. Mkulima kama Josh anasema huja hapa sio tu kwa sababu ya kuuza vyakula, lakini pia kukutana na watu asiowafahamu na kutengeneza marafiki.
I like coming down here and getting the opportunity.
Napenda kuja hapa na kukutana na watu wengine tofauti tofauti. Ni vizuri sana.
Ni soko linalovutia kwa wakazi wa eneo hili kukutana kila Jumamosi. Ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.
Naam, na taarifa hiyo ndio inakamilisha Duniani Leo. Usikose kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi hapa ni Mary Mgawe nasema kwa heri.